So kuna huyu jamaa Ranger James, najua umeona mavideo zake. Kuna huyu jamaa anafinya watermelon. Bila toa maji. Huyu jamaa ni deadly wazee. Ile jamaa wazee ilikuwa nimeshamgwaya msee, eh.
Anasema yeye anashred watermelon.
Yule jamaa hata wewe kama ungekuwa fight na yeye, ungekuwa. So unajua blunder, huyu jamaa hajai fight kwa ring, man. Ni mdeadly tu mtaani. The worst she can do is say no. Bro, kumbe huyu dem anapiga ma uppercut msee. Unaenda kumkatia manze ubongeshe hata akupige uppercuts.
Tunaongelesha nani hivyo?
Pa! Pa, mpaka uzime.
Anakusukuma kwanza. Shawarma inafanya wera.
Shawarma pia inapiga ngumi. Bana yule boy alipigwa. Huyo clear the boy bwana alikuwa anasema ati huyu ni light skin. Huyu light skin alipiga huyo boy. Hadi huyo boy akatamani vita iishe. Sasa
Demons, si usisamon na my G. The demon inakuja, you don't wanna see. Hero na sisi labda utimi na mi. Zigizagi ukifika sio mi.
Konyonge.
Tumia mic vizuri. Nasikia DJ Afro alisema hiyo si mic yake jamaa.
Bana jo. Jamani aliruka lawama bana ati sound system manze ilimfuck up. Unajua watu walianza kulia ati ya sound vile walikuwa na sound akiwa wasi wakiwa young.
Bana.
Na nilikuwa namwangalia kwa moodless nini. Kwani hiyo giga nilipa pesa ya kudai ama nini? Ulimwona akismile?
Ama alipewa platform. Unajua siku hizi huku Kenya unaambiaga wewe kuja takupea platform.
Ikambo.
Wote ndio upewe platform rudi njaa.
Manze, unajua jamaa limit hadi kuna unajua kuna ile ukimit mtu mwana ame look up to you. Ame look up to you, ngoso iko sawa.
Yeah, uko best, uko best.
Ame look up to you manze for some time tangu akue mkidi akuja kushow hivyo na ni mtu pia saizi ako kwa limelight. Unafaa kuna ile joy fulani unafaa kumko. Ucheki. Ndio unaona boy ameboeka hapo hivyo mbaya. Mimi sikuona hata pale amesmile.
But unajua ndio ni hivyo ni sawa. Ni sawa unaweza kakuja ufanye kitu kaa hiyo. Hata mimi naweza nice ukining'aa. But saa ngori ni ya unaning'aa, mtakula nilale.
Kwani wewe kuja kugotea unataka upewe pesa nini?
Si hivyo kugotea pesa unacheki kwa gig, unacheki kwa hii gig.
Kubali salamu.
Unataka kuniambia gig ilikuwa bure, ilikuwa charity.
Haikuwa charity, si alikuwa na ashalipa pesa.
Sasa
Pesa ya kukaa kwa hiyo kitu imemleta hapo already ashalipa.
ndio alishalipwa ndio.
So wewe tukimeet na wewe hasira yako usiniletee.
Si hivyo.
Mimi ni fan wako.
Hiyo ya fun different.
Furahia kunimeet.
Sasa hapa ni biz, hapa si for your place ya sijui. Huko nje iwe ni gotee.
Zizi, hii biz yako najua sio strict sana na haitaki hizi ma interaction bro. We ni commentator sahi.
Zero. Unajua sasa sisi tunaongelea historia ya hii match. Unajua kwa hii match
Si alimit fan wake alafu alikuwa amebonda bonda unacheki. Angefaa ku smile bana tuone huyu. Mimi hata sikuona hata video yote ina trend huyu jamaa akismile.
bro alikuwa akomboka.
Jamaa alikuwa komboka ama amezeeka manze.
Sikia yako job.
Unajua pia mimi huyu jamaa nilikuwa nikimsikia tangu tene.
But hata alafu sasa unajua taku alafu saa hizi hiyo time unachiki ikifikaga ilikuwa sijui ni kitu 2010 hapo.
Hizi movie za Kindi singe watch bila ya nini zake.
Ma DJ sasa ndio ma DJ wengine wakaanza kuingia. Ati sijui DJ Fish. Wapi?
Wakamtoa biz manze.
Sijui nini.
Uski?
Bado tulikuwa tumeinamisha huyu mzae.
Uski unajua kuna ile ni mad about your story, eh? Kuna time alikuja open manze. Hii sijui amekuja yeye ndo commentate. Alikuja amefungua TikTok. Ali make it clear manze yeye ndio the original, eh? Si hao watu wana fake up.
Ndio huyo.
Jua hiyo kitu najua ni kai kumuaffect kwa biz mbaya. Kuna ile unajaribu kusell unasikia DJ Fish amegrab movie before grab ameitoa ameshaanza kusell.
Vibaya sana. Alafu sasa funny thing na huyu jamaa, kwa anafanyaga live commentation. Yaani ile unacheki venye msee unacheki ile design yenye obviously alikuwa na watchigi movie kwanza ndio anarudi anapiga hiyo riba.
Ni mtu ako talented kuchia ati Hapo, si ndio? Nimedhani unataka kusema ati alikuwa na watch mara moja akienda hivyo. Zi.
Zero, zero.
Mimi nilikuwa najua na watch hiyo movie mara kaa 10 ndio ako sure kitu inaenda kwa hapo mbele.
Yeah, sasa juu ulikuwa unacheki za kitambo zake, yaani zake tu kuna sikiaga hapo movie kisha unasikia watu wakiwa hapo ndani makelele, nagotea, ako na ka audience.
Watu wako back manyo hapo. Hao audience sema mori wako ndio wana support shughuli yako.
Sasa kulikuwa na zile pesa zilikuwa anaendaga, unacheki?
Ama alikuwa na platform watu wanaingia kwa hall akifanya shughuli.
Ilikuwa kitu kaa hiyo. Ni ile design ile inaitwa aje? Tuseme ni kama nikaa tu wewe upelekee wasee mahali ngoma.
Ka show hivi.
But sasa yeye unajua unajisukuma, juu lazima udonjo hiyo kichele. Sasa yake ndio atapiga live recording place fulani. Si mmoja anaweza kabiga hapo adhi.
Hao ndio wengine wakakujaga wakaingiaga tu studio. Hao ndio walikuwa na
Wakamtoa biz mbaya.
wakaamua bwana, sisi pia tunajua kubonga hii shit. Alafu kitu alafu kitu na maudhi nayo.
Pia sisi tunaweza piga hii talent. Sio wewe peke yako uko nayo.
Alafu unajua kitu nye DJ Afro alikuwa anafanya, alikuwa amejitambua design yenyewe.
Ha?
Akishajiintro huko mbele, hivyo ndio utamsikia akijiintro tena mpaka venye movie inaisha. Ama DJ wengine namba inatokea ria ria. Unashangaa rada huko na hizo mafoni.
Manze wako ma adverts wadungie jo.
Piga. Yaani movie inaendelea lakini pale chini namba imedance hadi unashangaa una.
Unajua hiyo stuff ilikuja imekuwa addictive hadi akakuwa banned. Unajua na kuna time alikuwa banned ati oh jo. Ukipiga piga hizo shughuli hizo video zake zilikuwa so dirty. Kwa hao wakidi wakidi. Unajua kuna time hizo nasty language ndio zilikuwa zinafanya ina sell sana.
But sasa unajua funny thing ni place ni alikuwa base sana, silikuwa ilikuwa Nax.
Sijui hata.
Esa Nax, alafu hiyo dialect yake inakuwaga ameleta comedy ya usap. Sasa hiyo kidesign ya kisap, alafu umejua kuanzia tuseme tu kuanzia Molo uende hadi upite Nairobi, uende ukienda huko Mombasa, yani ile namba, yani wase wako hapo katikati, ndio kuna kabila mob, but ile influence iko hapo katikati ni ya Wasapere.
Akaileta Hiyo influence hiyo ni imeshika hadi huko. Ah.
Sasa ukipata hizo makagari manini ukirudi nikaa huko unasikia ni
Zinakonga zimewajazz mbaya. Eh, hiyo kitu ilikuwa imeanza kuinfluence hadi ngoso ngoso za watu zikaanza kupotea, mnaanza kushika slang zingine zina bo.
sasa unacheki hizo slangs ndio sasa wakienda kwa local dialect ni insult.
Eh, ikamfanya akakuwa banned.
Kama una
Eh, lakini before alikuwa ameshika maziwa ni aje?
sasa
Eh, alikuwa ameshika maziwa kila movie manze. Mi nakumbuka manze nilikuwa natafuta manze, alafu hiyo time ma CDs, ma collections zilikuwa hizo collection fulani una watch.
collection.
Umemaliza hiyo umewatch collection nyingine. Eh, life ilikuwa fit ni aje?
Movie ni nne lakini box imechorwa movie 16.
16. Unajua wiki nzima
Unafikiria kwenda part A, part B, part C.
uko pinned kejani ni aje kuwatch.
Wapi? After kitu kaa 5 hours umemaliza CD unashangaa rada.
Eh.
Movie 16 ziko.
Walikuwa na acting kitu 30 minutes bana, wanakupea kazi bana.
Kwa like
Chukua kazi man.
Lakini ndio vitu change.
Eh, lakini vita ni ngumu buda. Kitu naweza sema vita ni ngumu. Uli watch hiyo game?
Manze mio day net imenisumbua.
Eh, nimewatch game bana hapo hivyo manze. Eh, alafu najua kuna ile hii nini imekuwa marketed design fulani. Mimi sijaitarajia.
Bana.
Unajua mimi sio fan wa ball ile design. Na hii kitu bana inanigonganisha na wasee wengi. Kwa nini maboy by them mnatarajia kila boy ana watching ball?
Na sasa umevaa jezi, wewe unavaa nguo, unavaa jezi.
Relax, kladi kinibamba mi nadunga. Story mingi ati oh nini nini ati jezi. Mimi utanipata nimedunga kladi ya Man U, nimedunga Arsenal next week, nimedunga sijui Chelsea, nimedunga Liverpool. Hii design ukiona boy yote una expect tu mazee huyu boy one way or the other bana anajua mambo ya mpira, acha mchezo bana. We nigote niulize hivi una uliwatch nikataa hiyo story ni hivyo.
Unajua ungekuwa wewe
Eh, siku hizi hata siwezi bonga bana pale story ya beef imeanza ati madis za watu wana watch ball na wana watch ball jo.
sasa ndio kuna check. Unajua sasa kama ungekuwa story ya politics, watu wangetaka uhudhuria hata mkutano yao. Juu uko kwa opposition, uko kwa pro government.
Zizi siko. Mimi hiyo luku yenu na eh.
Ngoja nakupatia example. Sasa unacheki wewe unasema umevaa mani, umevaa sijui.
Lazima ukuwe place moja.
Unajua at least hata kama unafanya hizo vitu, hata chochote, hata wewe ni msee wa Aston Villa.
Ndio tu usimame na kitu moja.
Tunajua unakuwaga tu uko down, tunajua unakuwaga tu uko chini.
Eh, timu yako iongelewi sana. So unakwanga peke yako.
Sasa wewe wanaweza kukuweka place yote kadi.
Ah, mwache hizo bana.
By the way manze, uko kadi?
Niko kadi jo.
Umeshapiga kura wewe?
Eh, jo.
Unapiga kura wapi wewe?
Eh, kwani umenigusa? Kwani umenikuta hivyo kwa shingo manze? Napiga kura hapa hivi area.
Saa hizi lazima tunataka sasa kuwe kadi.
Eh, napiga. Niko nitoe documents nini?
Tuambie tu una shule gani wewe unaenda kupiga shule gani?
Wazee washike kura. Si hapa hivi juu Pand Pierre jo.
Oh.
Na wewe unaendanga wapi?
Mi ni huko kwa watu wa Kasagam huko chini.
Unatoka Sagama. Eh, nitaichange pia mimi. Niende hapo watu wa Kasagama hapo hivyo chini.
Bado inakuwa ngori, unafikiria hiyo shule imejificha. Unafika pale 4 unapata mbogi.
Wote wamejaa.
Nikawa watu waliwa kudoze.
Eh.
Yo walikuwa wanakuja tu 12 ifike tuambie leo siku kupiga kura.
Eh. Muski maparo wangu okay, zile time before mimi nianze kwa mrauka. Eh, ungepata mzae amerausha mokoro manzee mangware mpaka unashangaa. Eh, wendo weke mzae, wape mzae kura jo.
Unaenda kuchange.
Eh, hiyo life ilikuwanga fun. Unasikia tu wameamka wamebeba majacket, wajipinia njeve ya ngware.
Umeenda ku make change.
Eh, mnapiga ngware unasikia narudi jioni unashangaa rada. Kwani mkukimbia mlikuwa mnaenda mlikuwa mnapiga story kwa njia nini?
Mnda pale, but hii kitu hakuna place inakuwaga imebebaga ma hypocrites ka place ya kupiga kura. Msee mtapiga story usikie amesifu msee fulani, alafu unaenda base moja unasikia iko pro mtu fulani, dakika 2, oh, tuna announce ni person C.
Mi vitu zinanimadanga about hiyo time ya kupiga kura ni hizi ma vitu zina trendingi kwa line. Unajua hapo ndio watu pia hujaribu kuibanga hiyo nini, hiyo light ya watu wanapiga kura, unasikia mtu amekuja na towel. Kama last time huku usikia hizo vitu mtu ametembea na githeri anakula tu kwa line.
Githeri man.
Unajua hiyo time hiyo ndio vitu ndabakingi nimezingojanga tu kwa mtandao. Juzi unaisingi ni aje. Watu hujaribingi kucreatingi vitu zingine zinatafanya trend. Unacheki?
Like hata like but watu wengine kama Githeri man unachekia yake, nadhani tu ilikuwa tule brother alisema manze niko njaa lakini naenda hivi naweza kula kaa njugu rada
Alikuwa kinenge mbaya. Manze. Alafu unajua za hizi trends unapatanga zi ushika ground, unapatanga ni kitu kutarajia. Yaani ilikupata ulifanya kinacho off guard tu na imetrend.
bana off guard tu ikaenda.
So unapatanga au si unapatanga wao script, unasikia jamaa amekuja hata na katawel ama amekuja na nini. Au unapatanga waendangi mahali, ametrend kwa mamorio wake imeendaenda hivyo.
Na lazima apige, na lazima apige kipindi ndio amekuja nayo itaenda, lazima kuwe na watu wa PR ndio wasongeshe vitu kaa hizo.
Bana jo.
Watu wasio wachukue kura.
Kwani umechukua kura?
Mimi sana sana sijachukua kura, naona apiga kura. But sasa unajua kitu kimeniudhi tena na hii story. Nasikia ati kwanzia watu walipiga kura before 2012, 2012 kurudi chini. Mwanzo kwa hawajaregister tena, hawatambuliki jo.
Kuna kitu niliona si, lakini ndio ni allegedly, eh? Niliona nini ID fulani na picha ya mkidi. Unajua hii ID ya Kenya hii hivi inakaa, eh? Lakini picha iko huku ukiangalia unajua tu ni mtoto. Sijui uli meet picha kama hiyo ki trend.
Hiyo yes sijacheki but nasikia ile design. Hizi stories za ID.
Kumbe kuna watoto walipiga kura nini? Walipewa tu kura wapige kura.
But mimi kitu yenye nakujaga nasemaga wasebu tucheza, wanatupeleka tu PE. Hii kura yetu like yani hata despite kuibwa, ni kama tunawapatiaga numbers, tunaenda kupiga tuwapatie numbers ndio wapate kitu ya kufanya naye hesabu.
Mpaka ikaibwa.
Unajua kama watu ni kama public participation.
Waseme watu walikama hapa,
Basi walikam watu 5000.
Ndio ongeze yao vizuri.
Hata ukisema watu 3000 walisema yes. Watu watakufuatilia sana ati si watu walikam. But mimi naomba tu ile zenye tutafika place kwa hizi election zetu tunafanya na ile kitu yenye tumefanya na tukapeleka pale, tupewe tu hiyo design. Juu tangu
So unadhani round hii hakutakuwa na wizi wizi?
Kenya ni Kenya tu mtu yangu.
Unadhani wizi itakuwa? Okay, wewe ni side ya nani by the way?
Saizi
Wewe ni mtu wa two term ama one term?
nani?
Wewe.
Nangojea hizo majinza sasa watu wakuja pale nione kama change.
Sema unagoya nini bana? Wewe ni wa one term ama two term?
Si story na kugoa ama kufanya nini.
Hautaki kusema.
Saizi paka watu wanishow wako kadi kwanza ndio nijue naongea na watu wagani.
Watu wako kadi. Si watu wana watch stuff wako kadi.
Zero, zero.
Wewe si wa two term.
Wacha wabonge kwanza waniambie.
Wewe ni unajua kwa watu wase wamekata, watu hukataa kusema hivyo ni watu wako two term wanakula lakini wako one term. Unacheki sawa, wadai mambo mingi, wadai mambo mingi. So unapata kajamani ka one term lakini saa hizi kanakula kwa two term. Saa hizi toka hapo.
Sasa kanabidi kamecheza chini.
Kamecheza chini, hataki mambo mingi na mta. Unajua saa hizi deal iko on your side, lazima ufurahie jo, lazima unyamaze na ukule.
Unajua serikali tiyo.
Ikiwa side ya wengine hiyo ni corruption mtu wangu.
Wanasema serikali tiyo.
Jo.
Waneno lemo.
So umesema usemi.
Serikali tiyo, tich tire.
Kazi isonge mbele.
Tich tire. Mimi na support gava, yes, but kile nataka ni hawa wasee wasichukulie opportunity juu watu wako hiyo place sasa wanatucheza kama wajinga jo. Moja tulipelekwa shule kusoma. Wewe umekaa chini unasikia manze hii kusoma yako kuna venye walikuwa wameambia mayouth ile place. Unakumbuka zile vitu za lab, sijui whatever lab. Hizi hub kwa zinaitwa sijui la hub hizi nilikuwa naweka makompyuta sijui. Kwa zinaitwa kuna jina ilikuwa zinaitoga hapa zinaitwa aje? Yaani hiyo jina imepotea. Ukienda kama for example ile ya pale hivyo watu watasema nimeingilia Orengo. Sibongi kuhusu Orengo.
Zimedu nini bonga?
Ya hapa Kisumu hata sijui iko wapi. Moja ya pale kwa njia ya at least unaona. Gava iliwekaga hapo do ikasemaga like hizi digital hubs ni tunawaletea watu watakuja kusoma hapo computer packages kinengi zero zero.
Pesa ikatoka lakini haikujengwa.
Pesa ikatoka, si manyumba zikajengwa. Left right hakuna comp.
Na sasa pesa ya compound ikakuliwa lakini ya manyumba ikajengwa.
Yaani siku hizi wanapenda kutupatiaga ile screen saver yani.
Mjue shughuli ilifanyika alafu shughuli haimalizwi, pesa fulani hukulika.
Mkishapigwa screen saver. Bana. Ukishacheki tu screen saver ndio hii.
Wewe usitaki kujua hata ni simu gani. Wewe ona hii ni screen saver, wewe chukua kile unachukua, ingia shimo.
Unadhani kuna point wa corruption itaisha tu kabisa ati hakuna mambo ya corruption, vitu ziko tu straight sasa?
Mimi hata siwezi jua hii inasemago aje, unacheki mtu kama Ndindi Nyoro. Ule boys ametushow like ndio hii do iko hii mtaa do iko hii do hii mtaa hii do iko. Sasa kama msee kawe anaweza kafanya huyo msee mmoja, tunachukua tu huyo msee mmoja. Haya, pia hapa hapa chini kuna huyo jamaa anaitwaga, anasemaga, anaitwa sijui Adoma, anasemaga mimi yangu iko, I've been trained, I've been tested. Anasema nimekula Biblia mara ngapi? Kama watu wako wanataka, mbona bado ninakula Biblia? Ndio kukua. Sasa ni kuna wale waseme, yani tuseme hiyo ndio yao wametumia, ndio mimi sitoki huko place yako, but yako anajitetea design. Wale wasee ndio wamerudisha mimi huko. Na huyo jamaa sijui amekuwa kwa pale mzima mara tano. Tangu hizi government sijui zikiwa amekuwaga huko.
Lakini ukikuwa kwa parliament for long hivi inamaanisha tu watu wa ground wanakupenda tu. Juu hakuna vile unachaguliwa bila kukuwa na ground place yenu, si ndio?
Yeah, yani kuna wale wasee hufanyaga hizi makampeni, unajua huyu msee amekuja, amewafanya lazima umchague bro, nimekupea kitu lazima unichague. Na kule mzee atakuja kushow bwana. So ndio amesoma. Wala wamefanya nini? Saizi ya Ndindi Nyoro alisema last time kuna day fulani niliona clip nyingine akisema mimi silipangi mtu ati nakupatia do ukuje unifanyie kazi. Anasema hii job tutafanya na ngapi? 100%. Si ni hii? Hii 100%, ndio hii kazi ianze, unataka pesa ngapi? Au unamwambia ati 50%, hapana. Ndio hii kazi ifanye ianze, unataka do ngapi? Nataka 30%. Anakuwa 30%, anakuambia aje? Nimeshakuwa 30%, sukuma hii wera ifike 50%, naona unaweza nisukumia hii wera, nikuongezee ifike 70, maliza wera ukuje nikupige balance yako. Lakini huku msee amekuja na tenda sasa amesha win.
Jeba.
Do yako ni ngapi? Milioni 5.
Naandikiwa sisotana yote.
Alafu unasikia
Si ndio deal close biashara ifanye.
sasa ukisha close hivyo deal, umesha kubali ya msee, alafu mnarudi mnapata ule msee sijui 100 million.
Jamaa na less.
Unajua ule msee ako katikati ya kukuambia yo, ulisema unipatia so 5, unaniletea so moja. Unataka nifanye nini? Na unajua alisha sign pale kazi inaanza tarehe fulani. Vitu ziko kwa ground. Huyo msee mmoja atakuwa akilipa watu wake na vitu zinaenda hakuna kazi anakufanyia. Alafu mtu anajitetea juu, ni ile kazi yangu ianze ilikuwa nafaa nikuwe na milioni 3. Ulinego na mimi wapi? Hiyo si so moja, unajua milioni 1, hiyo so moja imeshaenda. Na hapo unajua kuna ma kickbacks, sijui kuna manini. Venye unakuja na claim unasikia ati huyo msee alilipwa. Unacheki, unakumbuka ile video fulani ya Kena? Anapewa do, alafu by the time anafika kwa ofisi amebaki na
Oh, umelipalipa mavitu vitu nini nini.
sijui unaenda kwa hiyo ofisi anachukua, unaenda kwa hiyo ofisi anachukua.
Umekukatwa katwa.
Unaenda, sasa ukifika kwa barabara unaenda una paint. Nani anasema ile design tukiweza kwa tujaribu kukopia hiyo model, ndio si ati wewe unamtetea manini. Tujaribu tuone, hebu tujaribu hii kitu badala ya kwenda sijui wabunge sijui wangapi wanaenda sijui ku benchmark.
Kweli.
Na kuna wase tunaweza benchmark hapa hivi. Ama hata si ni sawa tumeona tutake hiyo Ndindi Nyoro basi. Tuangalie azi like si ati na ni fan.
Wewe ni fan wa Ndindi Nyoro mbaya. Ama ni mjama unamwaminia?
Like ile design ni msame kuja akatokea akasema manze, ndio yenye nimepewa na gava nimefanya hii stuff. Haya, kuna wale wase wakikuja waseme nani amepewa do ya gava amedu. Ama sasa tuseme sasa umesikia nani akitetewa ama mwenye watu wanalia sana amekuwa akitumia pesa ya gava vibaya.
Watu ni wengi hadi the man himself.
Hata ndio nakwambia hata kabla tufike kwa the man. Tuende hata hapa jiji. Ule hata chata jiji kuna huyo senator fulani sijui kutoka wapi, sijui ni governor ama nani.
Ile mwana walivurutana na nani?
Leleat.
Na anaitwa aje?
Akina Sifuna hao Leleat hao hivyo.
Sifuna. Nasikia aliambia Sifuna jo tupatane ground. Tuone kama tunaweza bana. Hiyo kitu kwani ilikuwa serious aje hadi watu nasikia wali protest, watu wakakuja maziwa wakafanyiwa sijui vitu zingine za culture mingi, ma rituals zingine mingi.
Wali protest. Bana, yani ndio nasemaga
Mimi ningekuwa Sifuna ningekuwa na wasiwasi mpaka wazee wameitwa.
yani mimi kitu na wewe inanishangaza ni venye like sijui ni PR ama tuseme ni nini man.
Kwani
Juu mimi saizi ni sawa ndio tunajua watu ama politician wako na beef yao personal.
Wako na beef yao ya wao kwa wao.
Tuseme tu wako tu juu, tuseme hawa senators wanaona lazima uniambie vile unatumia hii do. Na ule governor ako like hii do nimepewa mimi ndo nafaa kufanyia watu wangu venye wanadai na venye wanaona ni fiti kwao. Alafu wewe unakuja unaniambia nitumie venye wewe nataka ulikuje uonyeshe venye umetumia do.
Vile wewe unajua.
Sasa unajua ngori ni hawa nasikia magavana wanataka kuambia maseneta venye wanatumia do. Yet wanaambia maseneta tuongezeni do yenye mnatupea. Sasa ndo wako like hii do yenye tuliwapea mbeleni before tuongeze.
Oh. Iko imefanya nini?
Mmetumia aje? Alafu nakuja mchana wanasema like kuna msee fulani alipanda miti sijui ni September za Christmas. Alichukua miti za Christmas tree akadecorate September. Wana get your shit.
Si get hebu.
Christmas iko mwezi gani?
Si December huko.
Alafu yeye amenunua Christmas tree kudecorate, amedecorate.
Na pesa alipewa.
Pesa ya gava alidecorate mwezi gani?
Sasa hivyo ndo alisema, yeye ndo alijitetea pesa ikifanya hiyo kazi.
Hivyo ndo alijitetea. Alafu juzi kwa news imetokea kuna msee anakula sijui 100 million, sema ni 110 million processed meat. Governor.
Rada.
Sasa unacheki wakiitwa like kujeni mseme hii do mnatumia hivi aje.
Hawadai kubonga hiyo story.
Tujakataa mnakula hii processed meat. But to show hii processed meat inafika aje hii do.
You know, Sasa ameweka bills zake ni juu sana.
Yaani kuna alafu tena kuna ule walisema ako na gari za county zenye amelipiwa na gava. Si unajua sio ukiendaga ukishaingia gava unapewa hizo magari.
Unapewa magari ya.
But sasa yeye anaenda na haya hata si hata kununua.
Amenunua zake.
Mmoja tu ununue utatumia pesa mingi.
Ana haya
Yeye ana haya anatumia karibu 50M plus kwa kuhaya magari, but amepewa magari na gava.
kwa kuhaya magari za kutembea.
Sasa unacheki mie hawa say on my own opinion,
Kwani ni fan wa convoy nini?
mimi si mfano wa convoy
Huyo bwana na haya magari na sasa za gava plus zake za kuhaya.
za gava atumii hizo ziko packed, hizo ni za gava.
Atumii za gava. Anataka zake.
Sasa kukichele ama ni aje? Alafu unajua kitumia hawa sasa walilitu wenye Kenya walinibonayo kutetea gavana wenyu si mbaya. But ni saa mwambie ni saa tumekutetea. But hawa sasa wamesema manze kuna do fulani jo ulipewa utufanyia 1 2 3 na ukasema utafanya 1 2 3.
Kuliendaje?
Kumeendaje jo? Ni saa achana hata usiite kwa show. Sisi kuja utushow ndio wanasema walikupatia do fulani utufanyie ABCD. Na tunaambiwa umefanya tu A. Hizi CD ziko wapi?
Ulifanya BCD na umefanya tu A basi.
Bana jo.
BCD haziko jo. Walai walai, hiyo mpaka explain wananchi.
BCD ziko. Sasa unacheki wale wananchi walienda ku express venye governor wao amekuwa
Hii A iliwabamba wave, huyu gavana alifanya tu A, iliwabamba mbaya wao kwa sawa.
sasa hii A bado hao hawajajua hii A ilifaa ifike kwa D.
Oh, wao waliokuchambia hiyo story.
Hawajaambiwa. Sasa
Gavana na najua inafaa ifike D, lakini yeye alichachisha ikabamba wananchi.
D A E A ameshachachisha vizuri. Sasa nyi bado mko kwa A, alafu wale wako like C B C D inafaa ifanywe ndio hii kitu ifanyike yote.
Oh. Inafaa ifanywe pia. Na uje huyo hajafanya.
Sasa nyinyi hii A imewa nice juu mmekuja mmeona hii imefanyia, lakini sasa mnakuja ya alitupatia shule yes. Lakini kwa ifai kwa daro moja, ilikuwa shule mzima na iwekwe fence.
Ilifaa ikae manzee shule nzima ijengwe tena.
Lakini huyu brother amekuja ametupatia ECD daro mbili.
Watu wamefurahia mbaya.
Watu wamefurahia, watoto wanaenda nursery, watoto 50 kwa daro moja. Watoto wetu wanaenda shule. Kumbe hii ECD ilifaa itoke bana madaro zenye zinaenda hata kama unajua na bwana kaga hizo madaro na space fulani.
Ijengwe chuo ingine.
Unaambiwa manze ilifaa ikuwe hii space.
So pesa mingi uchezwanga sana ni ya wakidi za machuo chuo sana. Hapo ndio pesa uchezo chezo za county.
Hapo na tena hosi.
Na OC pia.
Hosi unasikia sijui madawa zilifaa ziletwe sijui za dongapi. Alafu mimi kitu nyawa sana niudhi nayo. Mnapatia tenda, mtu anafanyia gava. Kwani hakuna watu wanaweza kupatiwa tenda huku nje?
Wa nje.
Sio ndio tafuta hata kama ni hivyo sana wanataka kuosha hiyo, sio tafuta mtu wa chemist basi.
Manze.
Atuletee hizo madawa tujue tuletea madawa imbo. Lakini sasa mnakuja huyu jamaa anafanya gava, ndio tena mnakuja mnacheza, unasikia sijui tenda ya hospitali ya Nairobi iko na sijui mtu wa gava, sijui wa Eldoret, mara sijui hospitali ya Kisumu.
Kumbe ni wao kwa wao wanacheza hii pesa inabaki tu kwa wao.
Na
Ina circulate tu kwao.
inazungushwa, alafu dakika mbili unakuja dakika mbili hakuna. Aya, ndio hiyo ukikuja uulize, manzi si mlipewa dawa hii na hii na hii imeenda wapi? Anya mtu taki sasa.
Nyamtaki. Mnatuuliza maswali mingi.
Hawataki kuuliza mambo.
Unatuuliza kwa nini wewe ni nani? Wewe ni senator bwana. Hii ndio mimi natengenezea watu vitu zangu.
Usiniulize, wewe toa pesa, piga masignature do itoke.
We bonga hii story so kama ule jamaa wa Garissa jo. Watu walikuwa walienda wakaweka press juu ya Gachagua. Watu wa Garissa wakasema aje? Ni sawa umetusi huyo mzee. Wewe kuja utushow. Hizo vitu ulifanya wapi? Huyo jamaa anasema alipanda miti. Alafu anaambia wasee manze miti nilipanda ni zile ziko pale kando ya river. Na ukienda kwa hiyo river miti ziko hapo ni zile natural zile tu za river moja mbili moja mbili.
Hakuna mzee zilimea kitambo. Kumbe alizihesabingi before akijua hapa hizi atakulia siku moja kukiharibika.
Na hata kuhesabu na ile tu amebonga na amesema na hiyo story iende venye imeenda.
Politics yake, but tumeintroduce podcast kweli?
Sasa sijui hiyo.
Wow. Hiyo ni politics na politics manze. Welcome. Oh, yeah, seriously, watu wa subscribe kwa hii channel. Welcome to another episode of Upuzy Corner Podcast manze. Tulianza kuliharibika, tulikuwa on some high she manze, yani tulikuwa tumemeet the highest kidogo hapo manze, tukitoa story funny funny zinatakuja tuwaambie, unacheke.
Kuchukua kadi.
Tukasahau manze kupiga hiyo introduction. Eh? Lakini saa hii ndio hiyo, unajua tumekuwa na busy week bana. Nimejua vita ni ngumu bana. Tuanzie vita ya Sifuna alidai kuvaa gavana wa, alikuwa gavana wa kaunti gani?
Najua tu ni late, sijui niko toka wao wasema Masai huko.
Really, Sifuna, unadhani Sifuna wake kwa 1 to 1 na yule mzee angevaa huyo mzee mbaya sana, si ndio?
Unajua pale mi vile tu nilikwambia mara ya kwanza.
Zizi, jibu swali, jibu tu hiyo swali.
Ngoja siwezi jibu direct design.
Wewe unadhani kwani yule mzee anaweza piga Sifuna ngumi?
Wale ni msee mwenye civilization imeingia kwao kaa tu na watch TV huko.
So unadhani ni kajama ka hard tu?
Unless amepigwa soft na hizo mafuta za tao. Na pia Sifuna umejua pia amekuwa comrade.
Hata yule hawezi piga, yule Sifuna hawezi, yule mzee hawezi piga Sifuna manze.
Ninasema Sifuna amekuwa comrade. Maisha ya jiji imemuingiza laini, lazima ujue kutetea simu jo.
So anaweza kwa obvious, definitely Sifuna anaweza piga yule mzee.
Yeah, anaweza wa.
Lakini nasikia mzee alimshow manzee tuache hii maneno ya sijui nini tupatane kwa grao.
Babu alisema the same.
Mbavu akasema the same manzee.
Akafikiria ni watu wanaenda.
Maybe unajua Mbavu alikuwa amepanga kutufanya tucheke hadi tuvunjike mbavu manzee. Mimi si hatusielewi jo. Imekuwa busy week.
Alitumia kitu metaphorically.
Unajua kwa hiyo fight kulikuwa na kuna wasee tu, kuna sio kila mzee nilikuwa na watch hiyo game yao, eh. Kulikuwa na wale wasee tumesikia mbwembwe zao. Unajua kuna ile mbwembwe inakuwa deadly hadi unaona manzi acha tu nione tu vita vya huyu jamaa na wa mwingi.
Hadi wanategea. Mwingine.
Number 1. Unajua mtu mwenye alikuja amenidisappoint mpaka nikashangaa huyu jamaa rada yake ni gani. Kuna boy alikuwa anaitwa hapo hivyo mbali mbali na Fiji. Sijui ulisikia huyu boy mwa coast coast hivi hivi mwana jita mbali mbali.
Nilikuwa
Huyo boy alikuwa ametuingiza njeve msee. Huyo boy alikuwa amejiingiza wasee, ameingiza wasee njeve. Unajua kuna alitoa hadi hapo earlier alikuwa ametoa hadi ma video zingine. Kijipiga mangumi nini nini asikii, eh. So unajua kuna imagine unaenda kumeet na msee bwana anapigwa mablows asikii. Wewe unaenda kumeet na yeye. Eh? So unajua hizo video zake za alikuwa ametoa toa za alikuwa ametrendisha trendisha. Zilikuwa zimeingiza njeve hadi Alfayo. Kulikuwa na boy fulani Alfight space. Yeah, space na Alfayo ndiye alikuwa fight na huyo boy, unacheki, eh? Next minute Alfayo kuona hizo mavideo za mbwembwe.
Aka sign out.
Jamaa akasema zi unapewaje hadi msemo nasikia ngumi bana. Akasign out akasema labda aongeze pesa bana. Ndio apige huyo boys, unacheki? So ski, mimi nilikuwa nimeamini huyo jamani aje. Si unajua tu msee ametoa hizo video bana, unaweza muaminia. Mimi nilikuwa nimemwaminia. So juu kwanza akapewa msee fulani hatumjui, mimi huyu jamaa sijaimjua hadi. Unajua kuna vitu zingine hii fight pia imefanya tumewajua. Jamaa video zake bana ni kuingia kwa maji, anatulia. Kumbe jamaa ni mjanja, anajua tu vita ni gas manze kiplani pia. Yule boy Mswahili bana alipigwa mpaka sasa anapumua tu, anatamani tu vita ishe. Vita tu ishe.
Ishe msatu.
Hii vita ishe. Mimi nilidhani boy tutampiga round 1 bana ni mad. Sasa hii tuko round ngapi bana? Hii vita idedi. Yaani jamaa alikuwa amechoka. Hiyo vita mazika dedi wazee, nimeshtuka sana huyu jamaa. Unajua kuna ukijaribu kuangalia video zake za before the fight. Ungegwa ya Mungu mbali mbali, anajiita mbali mbali. Ungegwa huyo boy. Alikuwa mazedi akatengeneza video na kina Tumbili. Tumbili wanamvaa.
Anamvaa manze, jamaa anakausha. Jamaa anakausha. Ai, nikasema so hizo ni fight manze, ningekuwa naeka bet, huyo ningempea kichwa, huyo singefikiria mara mbili. Kichwa. Sasa hii jamaa amelose gari na amelose sijui pesa zina zilikuwa zipewe. Unajua mtu mwingine ni nani? Ranger James. Wewe unamjua?
Azimujiza fight zako za kwanza nilikuwa nimeshikika hata sikuwa naona tu vitu kwa status.
Hukuziona? Ah, kwani hiyo day ulikuwa na dunia nini? Mimi nilikuwa najua hii day ni ya kuona hiyo fight bro. Ilikuwa tu dedicated kuona fight.
Kulikuwa na mpira pia.
Marketing ilikuwa imefanyika hapo manzi, ilikuwa imetii. Lazima tungefika hapo kucheki cheki hiyo shit. Unacheki eh? So, kuna huyu jamaa Ranger James, najua umeona mavideo zake. Kuna huyu jamaa anafinya watermelon. Ah! Ndio maji. Huyo jamaa ni deadly manze. Ah, ile jamaa manze ilikuwa nimeshamgwaya msee eh.
Anasema yeye anashred watermelon.
Yule jamaa hata wewe kama ungekuwa fight na yeye, ungekuwa. So unajua blunder, huyu jamaa hajai fight kwa ring man. Ni mdeadly tu mtaani. Yaani unajua kuna wale wasee wa deadly mtaani.
Yeah.
Lakini ukiweka tu hebu sasa fight, wewe umetuogopesha sana fight. Vita ni ngumu.
Pigana ulipwe.
Vita ni ngumu. So unajua blunder wakaona video za huyu jamaa vile anapasua mavitu anasimama. Yaani unajua kuna zile video za huyu jamaa ni deadly.
Amejituma.
Wakamtafutia saa mtu kupiga wadhi. Bwana jiita Omoit. Unajua kuna jina za wasi unajua tu.
Nilisikia ze hii jina ni ngori.
Hii jina unasikia unajua tu jamaa. Jamaa anaweza niwahi bana, akamtafutia Omoit msee. Yule jamaa anakuja ni mtu shughuli. Alikuja hapo shughuli akafanya shughuli yake safi akatoka. Bana yule boy alipigwa KO akadoze. Saka unajua ile time ile process ya doze, akatolewa viatu akafanyiwa nini? Sasa anarudi rada anajipata ako relaxed yani. Ana viatu box nini inaitwa hizo magia ametolewa.
Gloves zimetoka.
So unajua nashangaa kwani nilikuwa wapi jo? Akaanza kukohoa. Msee vita ni ngumu.
Sasa hata kuna
Sasa vita ni ngumu manze. Sasa unajua kuna msee mwingine, mwana sasa nilitaka apigwe. Unajua kuna vita pia unaenda ukiwatch na unataka msee mwingine tu apigwe. Huyu jamaa anataka huyu jamaa apigwe.
Apigwe.
Huyu jamaa lazima apigwe vizuri na asipopigwa vizuri nitashangaa. Sasa kuna huyu jamaa anajiita Clear the Air. Clear the Air hapo mbeleni kuna hizi mawein ile mnakuja mnaangaliana hapo unapasha msee wako kumuingiza njeve vile unaenda kumfanya. Jamaa sisi unajua alikuwa na fight na Mswahili fulani. Alikuwa anaitwa Mnaswa. Sijui Mnaswa eh. Jamaa kaingiza Mnaswa njeve bana. Wewe unajua Mnaswa alikuwa light skin hivi nikajamaa sijui kama umeona huyo jamaa. Huyo jamaa alileta zogo kwa nini?
Lazima sikujua sana.
Kwa ring manzi ameleta zogo. Ashuki bana ka hivi vitu hajapewa. Huku ona hiyo.
Yeah.
Kwani uko kwa mtandao nini? Acha nikupeleke na rada ndio sasa niko hapa sasa unacheki eh? So huyu jamaa huyu Darkman, huyu nani sio Darkman, huyu nani anaitwa aje?
Like
Clear the Air. Akapasha huyu jamaa ati yeye kula mashawarma. Huyu jamaa hawezi vita bana, huyu ni light skin. Umeona light skin wapi akipiga msee? Unacheki eh? So hiyo kitu nikaa iliingiza huyu Mswahili hasira mbaya, akasema lazima atadedicate hii fight for your story bana, atawashow shawarma pia inapiga ngumi.
Ikamkasirisha vibaya sana. Shawarma inafanya wera.
Bana yule boy alipigwa. Huyo Clear the boy bwana alikuwa anasema ati huyu ni light skin. Huyu light skin alipiga huyo boy. Hadi huyo boy akatamani vita iishe. Sasa ndio mwingine pia niliona alitamani vita. Alipigwa hadi hizi break watu wanapewa ati kupeana space kidogo hivi ati mtulie tulie. Jamaa alikuwa ameshachoka, hataki vita iendelee manze. Anatamani tu mtu atamwambia tu manze, hebu pumzika kidogo. So ski refa akasema manze waendelee fight. Si jamaa ameshachoka manze, anataka vita ishe. Sasa yeye anaangalia mafans bana, nani atamaliza hii game?
Nani anaenda rusha hii stuff?
Huyu jamaa kuja akampi na nani alishasema vita iendelee, cheki akampiga. So hii stuff wase wa kuta expect nani akuwa antirada akipigwa clear there akapigwa. So unajua na game ikakuwa disqualified. Sasa game kuwa disqualified, so unajua ikachachisha ati inakuaje game imekuwa disqualified ati huyu jamaa na huyu light skin anaiba. Na refana alisema watu wapigane. Huyu jamaa alikuwa antirada anaangalia mafans anatamani game tu idedi.
Mafans, game iishe.
Sasa ni unajua ikabaki tu vitu watu wameanza kujam. Huyu light wakadhani huyu light skin pia ni mnyonge ati anaacha vitu ziende hivyo. Jamaa amezua hapo hivyo bana, atoki ring, atoki ring.
Akasema mali
Unajua wakaamua ati washuke tu chini watu wengine wa fight wakidecide mambo ya si ikafika point bana wakaita yule jamaa.
mpaka apewe yake.
Unajua yule jamaa alikuwa ame experience, alikuwa amebonga bonga lakini akaingia kwa ring, akapata new tough. Huyu Clear there akapata new tough manze. Sawa sijui lazima walikuwa make decision about it.
Wakaiteni, hebu mkuje sasa tuende tumalize ile kesi juu ile ilikuwa imemaliza. Watu wengine walifight ndio wakuja wamalize historia.
Eh.
Wakaambia yule clear the air, basi fanya hivi wapige rematch hapa ndani.
Rematch.
Jamaa rematch.
Eh, akasema zero.
Akasema rudi. Area dead. Ring ya dead.
Amesema
Ah.
hiyo hospitali haiendi.
Akasema mazee ring arudi. Area dead. So skip wakaamua watumie zile points zenye walikuwa wamesha make before hiyo ngori happen.
Eh. Za kwanza kwanza.
Kumbe jamaa alikuwa ameshapigwa bana.
Ah, mimi hata mimi pia siwezi kubali.
Mimi unajua niliwachua jamaa nikaona mazee amefurahia after amemake hiyo decision ya ati yeye ndio winner. Alisele. Jo, hapa ningededi. Kusikia ati rematch. Sijaona mtu amejam kama yeye bana. Yule jamaa hata ingekuwa mimi, singekubali kurudi na yule jamaa. Yule jamaa alikuwa amemean business, anataka kuchukua doa rudi mtaa yao.
Huwezi kuja una diss msee. Alafu unabaki uko design. Ati wewe nitakuona wo design hadi usahau penye umetoka.
Ah, hiyo story yake ilinimada.
Hauwezi kuja unishow kitu kaa hiyo hata kama mimi ni mnoma.
Na alafu alikuwa amejisi, unajua ye, I think ye unajua ni ka bodybuilder fulani tu. Check, sasa unajua ma bodybuilder pia hujiaminingi manze. Kumbe huyu jamaa ni bodybuilder na pia anapiga boxing. Huyu jamaa Shabarma alimpiga. Alafu unajua kulikuwa pia na vita ya kiwete huko. Viwete wawili, Alafu mmoja aka walk away na 100,000.
Ah, ma itabidi sasa nimeenda kutafuta hiyo. Vilema like cripples.
Wale wako kwa wheelchair.
Boka.
Hao sasa alikuwa mmoja alikuwa fiti hapo, alikuwa na swing deadly. Yule jamaa angekuwa na miguu, vita angekuwa anapiga wasee. Yule ni jamaa anaweza kupiga, bora mmeamua tu yule jamaa alikuwa mdeadly.
Mkalia kiti bro.
Mkalia kiti mpigana mkiwa mmekaa.
Kavu kavu.
Kavu kavu. Anakupiga bana. Alipiga yule kiwete mwenzake hadi vita ikaisha. Alafu aka walk away with 100,000 shillings.
Mbona watu wengine mbona wasee wasitumie tu kizungu vizuri? Ati
Unaguza mababu nini? Views hazitapanda jo. Views hazitapanda.
sawa mbwembwe mbwembwe.
Hao ni mababu.
Unajua kuna wasa wengine mazao naonaga tunakaaga hivi huku nje. Ati kwanza venye speed alikujanga huko ati sijui.
Anajua spiritual nini zinaendelea.
Hata tena ati watu walikuja watu wanashangaa watu wana react. Ati mbona bado ati kwani Afrika kuna magari? Hawa watu wako na stima.
Unajua kuna watu wanabelievigi bana ati Africans waja develop bado. Watu wanaishi ile tradition, zile ma style za tradition man.
Ah.
Unajua na one of the fights, huh? Ilikuwa pia ilileta tension, wase wakaanza kujam ati oh, hii fight haiko fair vile ma judges wamesema nini nini. Ilikuwa madem. Bro, madem wanarusha ngumi hapa nje. Unajua kuna history mori wako anaweza kutuma kwa dem akwambia ati the worst she can do is say no. Bro, kumbe huyu dem anapiga ma uppercut msee. Unaenda kumkatia manze ubongeshe hata akupige uppercuts.
Tunaongelesha nani hivyo? Anakusukuma kwanza.
Pa, mpaka uzime, alafu akuweke ulale vizuri. Unaamka umepata umelala side ya road bana kitu 2 hours msee. Usicheze na wale mademu walikuwa wanarusha ngumi mtu.
So jamaa mpiga back.
Demu amepiga bag hadi sio saa fight ya. By the way, wale nilisikia sio fight zao za kwanza. Hao ni watu wamekuwa kifight. So unajua later on walikuja wameitwa ma interview wabonge ati kwa nini ulishindwa? Huyu jamaa mmoja anasema oh, one war cannot determine sijui a soldier ama sijui nini. Yaani watu walikuwa wanajitetea tetea kivyao. Mwingine akasema ati oh, kuna mwana alinimada na story yake ati aliulizwa ati kwa nini ulipigwa, alisema ati yeye ni mtamu boxing. Boxing yeye ni mtamu. Hasa opponent wake aliibiwa siri na mtu mmoja wa nyumbani akamwambia tu jamaa ukitaka kumweza usimpige boxing, mpige wrestling. Mko boxing lakini mpige nini?
Wrestling zilete tu zina.
Wrestling. Mkujie, yani usimpe time, usimpe space, usimpe nini. Piga huo boy ukimkujia. So jamaa vita yake hata haikukawia. Alipigwa one round. Na so unajua hivyo ndio excuse yake ilikuwa yeye alipigwa wrestling. Kitu alishangaa kuona wrestling pale watu wanapigana boxing. Otherwise manze vita bana ilikuwa ngumu huko. Huko kwa ground. Alafu ulikuwa na ulionaje about Mbavu na nini? Ulikuwa side ya nani wewe kwanza?
Ah, si hata mara ya kwanza nilikuwa nakwambia tumekuwa kwa Majembe. Eh.
Lakini unajua kila msee alijua tu Majembe Mbavu anaenda kupigwa, lakini bado tulikuwa tunamsupport bana. Unajua kuna huyu jamaa ameuza hii game bana.
Kwa pia kwa ameuza hii shit.
Jamaa amepata mafans even after game, eh? Ulirealize wase bado wanasema tu jamaa wamemtambua bado.
Bado na mng'amu. Kuna ingine niliona video za Majembe kama Majembe anarudi nyuma.
Alisema
Ikaongeza pia Majembe force. Sasa kona, amemwahi. Wapi?
Hakuna vita nimeiwatch nikicheka kama hiyo. Hiyo vita ilikuwa fun.
Alafu kitu ya Kenya ni bamba ni DJ Afro. Tu kuja kushikanisha ndoa hapa. Hapo hakuna harusi. Tunashikashika meza kwani.
Hakuna kushikana. Hiyo vita ilikuwa funny manze, nilikuwa nimeingoja. Alafu boys akapigwa njwanga moja. Ha! Unajua later on alikuja kusema ati ni aje unatamani demu wake ba. Ati hiyo ndio ilimbo sana. Ati hata kama vita itaenda aje njwanga lazima isikizi.
Msikizie uzito.
Hakuna vile unaweza enda manze udhombote demu wake manze. Alikuwa amejam hiyo story mbaya.
Unajua wanasemanga hata kama umeshinda mtu.
Lakini yule jamaa ni content creator. Juu later on unajua alikuja kubonga akiwa kwa wheelchair akisema manze ati mngesema ati hii game boxing ni kupigana njwanga. Hata yeye atoke na maballs manze. Yule jamaa ni mfani bana.
But unacheki mimi ile ngumi venye ililetwa. Ililetwa huku mimi nacheki venye kuwa natoa ile star.
Hapana, yule boy alipigwa balls. Ungeangalia hizo vitu hata kutoka, unajua hizo video zilitoka hadi kutoka nyuma, ukiona hiyo impact shot inaenda juu.
Uko sure? Mimi niliona hadi za status zenye zilikuwa ziko kwa wale watu walikuwa live.
Ikakuwa balls.
Sasa unacheki venye ile stuff, mimi nacheki venye ile stuff ilikaa ile mshika toka, unacheki venye msana anatoka hivyo kitu akitoa stance. Sasa venye ikambrush akitoka akakuwa like ule boy kwa pia kwa anataka tu kutoka.
Ikamguza pia njwanga. Unaona hizo picha za nanyi mnaona ni za ngumi ikitoka.
Ndio nakwambia mimi niliona vida like wanataka vida, kulikuwa na watu walikuwa wamekaa hapo hivyo.
Ikitoka.
Unacheki design yetu tulikuwa anarusha. Amerusha hivi. Sasa alirusha hivi ndio jamaa pia akawa ameruka. Sasa venye kwa inatolewa hivi sasa ndio sasa jamaa ako like manze umeniguza njoo anga njoo.
Yeye alipiga maybe njongo boy manze alipiga. Vita unajua temperature ziko anga juu unaweza mbao kwa game, eh? Jongo ilikuwa imewekwa iende hivi jo ikapata hapo pale imefichwa. Ikapata jama hapo hivyo. So huwezi jua jo. Saizi boys.
But pia mimi nakubaliana tu na yeye hata kama alisare na hiyo round. Yeye pia ali benefit but alijua yeah, si anaenda kupata endorsement kuna watu watafanya naye maad kama nini.
Lakini bado amebenefit, ametoka hapo na ametoka na mita moja, si ndio? Na pia kuna doza juu juu amepata. Mingi, eh.
Unajua hivi kitu unajua
Lakini mtu amejijenga hapo ni Majembe buda. Unajua hii age yake bana saizi ako na dinga. Ude mwake sana nasikia fiti sasa anadai ku.
bana wewe unajua kukuwa na dinga bila venye unaitumia.
Si monthly atakuwa anapata do juu ma endorsement kuna zile ma deals zinalishapata pata.
Wakati pata madili ya
So jua hiyo dinga ata maintain tu si vi simple tu. Na kuna bado ma gigs zinadai kuwafuata after hii game.
man. Sasa ni kama ni watu wanatumia tuma Bruins waifanya second.
Wewe una support watengeneze by the rematch fulani?
But hii size itakuwa blood clot.
Haita wakae next year.
Ikuwe tena next year.
Utaki ubiza atengeneze do mtu wangu.
Si akuja apige makampeni za vitu zingine. Kwani watu ndio watu wanaweza pigana hii Kenya?
Si nakwambia saa hiyo zingine zikuje.
Kwani wewe huwezi enda kupigana wewe?
Mimi. Mimi naweza represent by the way. Mimi najua si losing yo. Mi kwanza mi napigwa na amka. Na pia kunipiga kwanza ni ngumu. Mimi nitataka tu professional.
Unajua mimi naona hii stuff pia.
Mi unajua kuna time nilianzanga boxing, nikapata nimepiga coach wa hiyo mna alikuwa na train wase hapo hivyo.
Wallahi.
Nikajua huyo jamaa bado hawezi ni train, nikaachana sana. So since that time sijaijaribu hii maneno ya mzili, lakini nikirudi si ndio wale watu wa kudharauliwa rangi msee.
Kweli kwa. Sema unaweza kuwa buda.
Tena tumekuja tumechafua msee mbaya.
Sema unapeleka mtu hosi.
Mbaya sana by the way. Alafu najua nilishtuka bana. Kuna jamaa wangu alianza kuniambia bana nine. Na mazee nimeanza kunona jo niende gym. Buda. Watu wakuniambia ukienda gym unaambia bana uachane na sembe tena mtu wangu. Ati sembe unafaa upunguze jo rada.
Sasa si alingana kwenda gym kufanya nini?
Si ati si maneno ya ku bodybuild and stuff.
Build gym haikuwa kitu kwenda ku bodybuild.
Ku cut fats ni nini?
Kuna ku cut weight, kuna ku add weight.
Nikaambia wewe kama unataka cut fats lazima udrop sembe. Bro, hufai kula sembe sasa. Wewe nikaona huyu jamaa pia ananipima.
Sasa nataka upige tu mchele, nafaa tu upige tu mchele.
Hizo ni mchezo zinazingiani bana na mimi.
Bana mimi kitu ilinishtua kuna juzi venye nimevaa ka inaitwa sijui hizi ya shingo mrefu zinaitwa ni pull neck kama inaitwa nini?
Mapool neck, eh.
Sasa kiasi nimejichill, nimesimama tu.
Nashangaa kwani leo nilibeba pochi.
Pull neck inaweza kuaibisha.
Kumbe ni tumbo mzee.
Unajua kwa nini? Unaweza toka kejani manze na confidence, eh? Unajua hii ni luku. Juu kuanga luku by the pull neck kupata umeingia na unajua ukitoka kejani ukuangi umepanga stories za kwa ati umeshiba nini nini au jivu unaenda yuko nje utashiba.
Ah. Mm.
So unatoka tumbo iko ndani manze unaona tu next minute unapata tu umezuba tu CBD mahali katumbo kamerudi imepiga D fulani.
Imekupigia luku jo. Kamejianika jo.
Unakuja tu kushtuliwa tu na muri wako tu fulani bana, uko na mimba ni?
Ah.
Man, kitambi inaweza kuaibisha msee.
Bwana, sasa bajeti zenye nimesimama hadi sasa wakaanza kukua.
Mm.
Mwe sasa mtu alikuja kuna sasa tulikuwa tunasema mtu anakuja anauliza.
Mm.
Ule nani ana represent nani? Ule ana represent wapi?
Mm. Mhm.
Tulikuwa na boys wengine hapo pia, mmoja alikuwa amekuja amevaa hii ngepa fulani ya kama hii kama bwana ilikuwa black and white. Unasikia tu watu wanakuwa tuna ile sura tu serious tu.
Mm. Unajua jamaa anaweza fight.
Anakaga tu DCI tu fulani tu. Ule bro amepewa ma respect. Ungejua ni mtu wa kupiga picha.
Mm. Lakini ako na sura ngumu deadly.
Bana kuna sura bana hadi akikucheki.
Mm.
Wewe unajieleza kwake unataka.
Unaweza jua tu jamaa anaweza fight. Lakini hiyo story ilitokanga wapi?
Eh.
Nani alisema bana watu wako na sura ngumu wote wanaweza fight? Eh? So unapatanga manze mko unajua hata mbogi yenu unapata yule jamaa mwana ako na sura ngumu ndio mnajuanga vita ikitoka ndio tunaweka tu front line.
Anaweza alafu story kitokea anajitetea.
Huyu jamaa ndiye anatu protect hapa hivi.
Alafu story kitokea anajitetea sasa.
Unapata yeye kwanza ndiye adai hata fights. Tena unashangaa rada maonyango bana. Onyango acha hizo jo. Fight hapa mbele.
Alafu kuna tuna tule tu wengine tunataka tu bora mtupe psych.
Mm. Mm.
Bora mkimpea psych anaweza enda ng'oe miti akuja fukuze mbogi.
Ata fight mbaya. Nimeiona fight kama unajua hizi fight za chuo zina mko kampo manze watu wanaanza kuchochana ati bana bro unaweza piga huo boy.
Mm.
Usipige. Nimeiona mnyonge akivaa msema tulikuwa tumeaminia mbaya.
Bana na
Mbaya akampiga mpaka tukaanza kushangaa kwani rada tukatoa huyo jamaa pale tulikuwa tumemrank. Unajua kuna yule jamaa sasa hizo vitu mmerank huyu jamaa kwa sisi huyu jamaa ndio mdead, eh?
street cred inashuka nini? Mm.
So kuna day walikosana na mnyonge fulani tunajua huyu haezi, huyu haezi. Sasa tukaanza kusaikia huyu boy bana, piga huyu boy. Unaweza wewe rusha tu ngumi rusha. Boy unajua akajiaminia juu alikuwa anajua ya hivi tata lakini amejam manze lazima fight.
Yeah. Mm.
Alirusha rusha ma blows bana hapo hivyo next minute tunasaidia yule boys mwingine. Unajua later on akiona hizi blows zake zinaweza. Alianza kuua yule boy msee.
Si ndio?
Anarusha blows mingi.
Bakari nikwambia unataka kupigana mtu mwoga ndio uko na show, unaona ukipigana msi umeshinda, mpatie room ya kuhepea staff.
Mm. Mm.
Usijioneshe manzee unaweza.
Mm.
Ule mzee anakujaga na vuka ile bridge na kuambia manzee hapa kani ku dead to dead.
Mm.
Mzee anakuja na vitu kavu kavu.
Anakupiga waziri ya kumada.
Ah, yani
Alafu unajua blunder ya siku hizi, unajua ni gani? Unajua kitambo mngepigana, kuna ile unapigwa pigwa alafu mnaseparatishwa, unacheki.
mm.
Siku hizi watu wanatoa makamera bana, wameanza kurecord bana.
Bwana watu heshimiane.
So uko kwa vita unatamani wote wawatawanishe sasa, lakini hakuna mtu anataka kuwatawanisha.
Wewe kumedai.
Mko tu hapo hivyo manzee, vita inawamada manzee.
Ah, sasa unataka kupiga mnyonge mwenye ametembea na mama.
Mm.
Aye pia hataki credit ishi.
Mm. Ako kwa vita tu na anadedi.
Unajua kupiga baada yote nikwambia mnyonge ametembea na mama wake hapo akapigwa psych na watoto wawili kwa watu 20.
Mm.
Akapigwa tu na psych ya watu wawili.
By the way, watu sasa piga ni mtu ako na demu wake.
Ah.
Na mtu ako njaa manze, huyo ni jamaa manze anaweza kupiga mbaya, watu hawataki mchezo.
Bana. Mtu anapeleka hosi.
Mm.
Unajua ilikuwa kitambo ilikuwa ile fomu ya mwenye ametolewa damu.
Ndiye ameshinda.
Mm.
Walai, walai, hiyo story na ni ukweli, walai. Unaweza pata mmepigana na msee, ngumi yako tu ikaslide ikamtoa damu, eh.
Mm.
Lakini unapata huyu jamaa naye in real sense alikuwa amekuvaa mangumi mingi.
But yeah, huyu jamaa
Lakini wanaenda hapo wamesema ulimtoa damu ndio umeshinda. Lakini ukishikwa tu kando uulize, bro kulienda aje vita?
wewe ndio mapigwa.
Wewe ndio unajua tu kitu ulisikizia.
Mm.
Vita mingi by the way, hata ungekuwa umeona imeanza kuwa mbaya, unaanza kutime mapua manze, ndio hii judgment itoke wewe ndio umeshinda.
Mm. Yeah, lazima utoke na street lakini wewe mwenyewe pia unajua huyu msee si wa kuchezea.
Mm. Unajua tu mbavu zako zimesikizia.
Eh?
Usezi wa kuchezea.
Huyu si wa kuchezea. Hata mimi
Unapata alafu unapataka kitu inafanyanga watu waseparatishe war ni hiyo damu, watu kuona damu, wanaanza kutoa hii imekaa mbaya.
imekaa mbaya.
So unapata kitu pili kuokoa yule jamaa kumada vizuri ni hii damu yake.
Bwana kwa day fulani kwa nikiwa tu reme, kwa na katoi fulani.
Eh,
Huyu kanapenda kunisumbua. Nakamwambia bwana sipendi vita, nakupiga.
eh.
Sasa nilikuwa nimekadharau.
Eh.
Sasa jika jamaa kalinitaimige aje day fulani tu.
Mm.
Kama jokes tu.
Wewe ndiye alikuwa amekuweka, wewe ndiye anataka ku raise points zake na wewe.
Tuko na mimi. Mm.
Wewe ndiye unapiga mazee kwa amerankiwa.
Sasa hata mimi nashangaa, anaenda siku na boy alikuja akanifunua ngumi ingine hapa.
Ila na wewe hakuwa.
Bana tule kwanza na kugonga alafu na kusukuma nyuma. Sasa mimi niko like, unajua ukishagonga wapi na naona chikili za unatafutaga hewa, hata hujui left na right ni wapi.
Ndio uanze sasa. Ulipigwa jamu ukatafuta, ukaanza kutafuta hewa.
Sasa uko tu like unatafuta, unajaribu kumzuia juu hujui.
Au kuona ulipigwa hapo ukabaki uoni sasa.
Kwa nimesema tu kwa mlango tu. Hapa tu ile chikili james yake akichapa ile jina ile na kuchukuaga hewa fulani.
Inakuchukua hewa.
Sasa mimi niko najaribu na pia na mfend off but ile tu hii kujibizana kwa class unajua mimi pia kwa nachongwa naye tayari.
Kwani ulikuwa umemduia nini? Kumbe alikuwa amekumark wewe sasa utajua utalipisha.
Sasa huyu boys alikuwa ananisumbua, sasa nikakuwa leo hata siwezi pigana naye. Basi nichukue nikaambia basi nikuchukue nikutoe tu kwa jua la fulani hapo na nienda nikuweke huko. Kuna venye place nyingine kwa tuna hangingi vitu zingine huko shule.
Akafiludu.
Ah, kafili bado ndio bado fala.
Blanda hizi mchongono za watu wakigrow unaweza chongoa mzee aboeke but ikae ni vita man.
Sasa kiasi amejilingi tu wana ngori. Ah, sisi tukamaliza tu shughuli kwa tu saa. Tukamalizana pia akanichongoa na zingine hapo.
Ukaja story imeisha.
Tukamaliza hii story. Sasa kumbe alikujaga tena mtu sijui alibongeshaga mnani aje akamwambia kwani huyu msee mshamtoa penye alihangiwa. Wakarudishwa ile form sasa.
Ile story yako.
Ikarudishwa kwa kichwa sasa akakuwa like games.
Sasa kaja wewe ndio umefanya anadharauliwa saa hii.
Mimi nimenyeja tu kwa mlango.
Piga ngumi mbaya.
Sijui hata mtu kwa nomanga aje, hata si mtoto alikuwa na phone hiyo time. Mimi nimenyeja tu kwa mlango hata sijui kwa nafikiria nini. Nisikia tu msema ni wai ngumi na amenisukuma nyuma. Bwana tafuta hewa bwana.
Mwanze wosa. Hakuna mtu ako ready hapo kuwatoanisha.
Kasi watu walikuwa daro walikuwa mangeus.
Ah, shit.
Sasa mangeus wakaanza yeah, makele makele sasa design bado na fend off. Ndio sasa maboys wengine wakakuja. Ndio alikuwa amenionja onja, juu kwa bado pia anatafuta hewa.
Kwa hiyo time unajaribu kutafuta hewa alikuwa anatoka na kuvaa.
Ah, amekuja eh.
Bado alikuwa anakuvaa mbaya.
Sasa nikapi.
Rada ndio unatafuta hewa badala urushe ngumi.
Like ile kitu ile bana hata sikujua niko.
Bro, rusha tu ngumi hata kama una dedi dedi kwa unarusha ngumi.
Ile unajua hata place tuliona. Tuliona kama nimemshikilia design sasa nimemshika karibu, juu ile kumsongesha mbali ilikuwa kwa nampatia room.
Angekumada.
Sasa ikabidi nimpin ndio akuwa hata karibu asiendelee kunigonga.
Asiendelee kumada jo.
Sasa kiasi sika kwa hivyo sasa akatoka ile street cred anaweza niwahi.
Wakajua huyu kajua kaiko under him. So watu wote wanaweza mpiga, wako confident na wewe.
Sasa
Ah, kama tunapiga huyu, mimi tunaweza piga pia huyu.
sasa day fulani tulikuwa tumeambiwa tuende tuoshe choo. Boys ananimwagia maji kwa ananidharau.
Anajua wewe sawa niko wewe ni mdogo wake sasa.
Wa niliona boys wao mpaka nikafukuzwa home. Sasa ile unajua sasa unajua vitu za rematch watu waingiliangi.
Rematch anataka tujue nani ni nani.
Sasa tutajua nani nani.
Juu jamaa amekuja kuchukua champion belt yake.
Bana nilikuwa na huyo boys. Hadi mpaka mimi mwenyewe nikaanza ku nice.
Ukajua uko on, uko on.
Hakuwa hata ile design ya Tony height yangu, alikuwa tu kamzee kingine hivi kamrefu kiasi.
Kwa shine mbaya.
Ah, nilishana na huyo boys. Alafu kitu akateleza.
Vita zenu ni zile ya na wewe unakumbe jamii umepangiwa msee unapata siku nani kuko on.
Ile nilimwagia maji. Ile nilimwagia maji ile design ya wadharau ile like tunaosha choo.
Oh.
Sasa namwaga maji splash kuende. Sasa niko like hata mimi sipendai kuosha choo unanimwagia maji.
Kumbe ni mtu pia ulikuwa umemweka.
Ah, nikaambiwa sasa naona umezoea. Nikamvaa, nikamvaa, nikamvaa. Ah, kidogo tukaenda tukashonwa, nikasukuma mtaa nikaambiwa sasa itabidi tuongee, tujue story ni gani. Ah, tangu leo boys yako anirudie na hiyo fala yake tena.
Alikuja kujua manze hapo ni bad manze.
Ah, bado unajua nikiwa Rema kwa na kanda unga ja. Ndio nibaki na kasua ama kasua mbili kwa mfuko. Ah, nimeenda nimekanda unga hapo.
Jio story usikii bana tena Mosiria. Amedaisha anadaiza anataka anaweza piga Obinna mbaya sana. Undani Mosiria anaweza piga Obinna.
Msiri anachochoa. Anachochoa.
Lakini unajua ni jamaa ushago pia.
Ndio hata kama ni msawa ushago.
Mosiria si amegrow Geshagi.
Hata kama grogeshagi. Kuna wase wenye nakuga, unajua kupigania jina na kupigania PR ni vitu mbili different. The same way tu venye Majembe kwa anapigania jina. Wewe huwezi taka timu sana kuja kwa boma yako juu anakulipa.
Juu unajua story ilikuwa gani? Mosiria alikuja unajua, okay, unakumbuka time Obinna alianzanga kusema ati oh, hii event itakuwa very strict manzi, hata politician watakuwa allowed. Alafu akakuja kumention ati kuna politician mmoja already ashanikujia akaniambia ati oh, nipe ticket for free. Obiza akajam kwa kamera. Unajua Obinna pia uko mtu aachangi. Akakuja akasema ati bana, kuna politician already ashani approach anataka ticket for free na sitampea.
Lazima ninunue ticket kama wenzako. Kumbe unajua mjamani nani? Ni more serious.
Na yeye sana naonaga kuna do, mbona anataka nini ya bure?
Bana jo, yewe usijua ni what to believe in connection sana. Hata kama uko na do una believe, ah, mimi sitalipa since tajua na nani.
Ah.
Akapigwa X jo, akaambiwa, so unajua leta huyu jamaa kumbe alikuwa amejaa ngori ati ah, nanyimwaje. Akakuja akaanza kusema ati hiyo vita kuna vile kinda ilikuwa scripted sijui nini nini ndio vita ingine ikuja alafu tena ndio vita ingine ikam. Si unajua Obinna akajam hiyo story akamwambia oya boys, wewe bonga bonga lakini mimi naweza kuvaa, nikushika naweza kuvaa. Sasa yeye ndiye akarudisha akasema, jo, mimi usinione hivyo hivyo. Mimi naweza kupiga hadi sasa ukue kwa OC manze 10 years. Sasa ndio nimeona tu nikuulize unaona nani hapo anaweza piga msee?
Msiri hawezi.
Msiri hawezi piga Obinna.
Hawezi.
Ah, kwani unaamini Obinna aje?
Ushaona msaki kuvutana hata na wasee kwa street ama hizi vizi clip hauonagi?
Nani? Nani Obinna?
Huyu Msiria.
Msiri anavutana na wasee kwa street aje?
Kuna time hizi time ya ndazi iko handa handa watu wakisukuma sukuma watu, msee anapiga guard, msee anasonga ka steps ka tatu nyuma. Na mtu amepiga guard na amesema place moja.
Ah, mimi sinaonanga yeye anaendanga ma street au ma street kids bana na makamera na watu wa makarao.
Hata si ndio alianza kuleta watu wa mkono.
Ako na time gani ya kusukuma?
Ndio nakwambia alianza unacheki sasa unacheki ile design anakujaga, unajua anakuja ile authority, but sasa msee akishamfanya hivi ndio sasa wasee wanakama.
Oh, after kusukuma sukuma ndio aka.
Na unajua ile msee anakujaga akijua niko na backup.
Ah.
Sasa mmoja atajipea kiburi.
By the way, unajua about hao ma street kids, unajua kuna time ili trending kuna street kid alipatikana na gun ba.
Yao nakoga wamejipina wa.
Street kid anatoa ama ni kajamaa kako tu busy kamevaa ki street kid ndio transportisha mambo yake.
Nani si hata makarao tu bado pia upigwa kwa tu nyongono.
Alafu ma street kid na wanapigana hadi manyongolo. Gun.
Kwa nani anapiganaga nyongolo?
Mimi niliassume bana yule jamaa hakuwa hata street kid bro. Yule ni kajamaa fulani kako biz lakini sasa anataka watu waamini ati yeye ni street kid. Unapatikanaje na gun mtu wangu?
Ndio ninakuwa unaokota gani kwani mwenye alikuwa ako naye alikuwa amefanyia nini?
Ama aliokota? Majundi unaweza tembea upate mtu alitupa ka gun, si ndio?
Hiyo imefanywa crime.
Mambo yaya.
Na kwa sababu zimeokotwa ndo mtu anachukuaga anaenda naificha afanyie crime nyingine tena ndio sasa
Ingine tena yes. Unaweza by the way upite hivi uone ndege unaweza acha chini.
nasonga nayo.
Utaokota.
Lakini siwezi shika hiyo shit na mkono immediately.
Ah.
Bro, inaweza kuwa
Hata sio unaenda na kasi mnaanza kutoa matishu nataka kushika ndenga.
azi nilikuwa na handkerchief bro. Hakuna venye watu watakuwa wametegea tu mahali wanataka tu mtu aokote tu kidogo.
Na ukishika nao utasema nini?
Si nimeokota kwa napeleka police station.
Nani? Uko na mchezo bado, uko na mchezo. Alafu upate umepiga CD nyingine crazy bro.
Ndio nasema kitu mzuri ni mimi ni msee mwenye kama nimeenda farthest na kwa mashughuli na lazima tu kuna kitu ita show.
Unajua hivyo ndio umeenda.
Nilikuwa base fulani. Siwezi toka tu ati nienda chini ya maji ama.
Lakini wacha nikwambie, shida sio hataki kujua story mingi bro. Tumekushika na ndenge iliua bosi. Na bosi akaibiwa gari na milioni kama 50 hivi.
Ah, hiyo atafuta tu huyo msee.
Utajama uingize ndani bro.
Ah, so sitabishana hapo juu hapo anaweza kama mwanzo ameweza umefinya finya vitu. Tacheza tu chini pelekwe ndani. But sasa ikifika history naambia hey, hata mimi hata watu waseme tu kweli wanaona kama mimi nilikuwa nimepiga masafari sanga. Sasa CCTV zimejaa kibao.
Bro, unajua operation ya mtu kumadwa. Mtu wa madu in 1 hour mtu wangu.
Ndio nakwambia.
Ni tujue pali yako, tuende hapo apigwe mtu apande nduthi na story imeisha.
Sasa tuseme sasa hiyo bosi.
Sasa sema ulikuwa shughuli hapa tu. Unaweza toka dakika kama 30 hivi umepiga simu umerudi. Utajuaje pale ulikuwa?
Ndio nasema siku hizi
Ndio sana nakwambia hiyo ndenga hakuna vile utaambia wasi uliokota na tumekupata nao.
kitu ya kwanza ndio wasee wafike place yenye wanataka kuja na hiyo force hiyo. Tunasoko kichele.
Si bosi ndiye amemadwa bro.
Sasa tu ndio nakwambia sasa soko kichele. Hii simu yangu nimekuwa nikitembea nayo sijakuwa nikiweka mahali. Wa kwanza watatriangulate kwanza juu huyu msee ameenda wapi, amekuwa akipiga hizi vitu hizi simu mahali kinakaa kiasi gani. Unless tu ameamua msee alinyuri huyu bosi.
Bosi hataki investigation, tunataka mtu alikopatikana nayo ndenga.
Sasa ndio nakwambia sio cheki tu ile design ndio wenye wakuja waone huyu msee mwenye amenyuria kwa tumelipa anyurio.
Ajua tu kumuona.
Na sasa yule msee mwenye tulimlipa hatuwezi taka dunde. Huyu msee anapatikana ndenga.
Lazima kufe nao.
Ndio lazima kufa nayo. Na tukiona amekuwa mjanja sasa defense yake inakuwa safi.
Tuna mada mbio mbio.
Ah, wacha kule haga adungwe mavitu apelekwe hosi dakika 2 unadungwa dawa hosi ulikaukia huko.
Hiyo kesi iishe.
Ilizima. Bana kama kuna kitu nilikuja kugundua, mtu akona do anaweza kupunish bila wewe kujua bwana. Kwanza mtu unafanyia kazi na kwa na do, haya anaweza kupunish bila wewe kujua.
Anaweza bana pesa inaweza kufanyia mambo. Alafu unajua kuna watu hiyo kitu huingianga kwa kichwa. Wanakuja wameharibu mambo ni aje na story ya ganji.
Ati yeye mzee kuna kwanza hii mtanya tunatoka huku hiyo dhumo. Ai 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 ai.
Watu wameharibu juu wako na ganji.
Do.
Kwanza sasa hizo unajua kuna club mpya imeingia inaitwa Berlin. Sasa ndio wataendelea.
Ile pale ni bypass ama pale mambo ile.
Niliona mademu au mademu wana post status ati kama sio form za Berlin msitutaje. Nikajua hawa watu wana time. Hao ni wale wakomboka.
Si ndio unajua kuna kitu mimi nakuwa naambia mzima mzee. Sherehe weka ni sherehe imekubidi sana unaona upige sherehe. Bwana piga sherehe yenye inatoshana na wewe. Usitaki kwenda kutengenezea PR kidogo unauza kidney
Bana ndio kunywe pombe ya 70,000.
na tumkwe na iPhone.
Na sote tutamedi tu. But nadhani difference ya pombe ya 70 Gs na pombe ya 4 Gs, acha 4 Gs unajua ni pombe bado iko tu sawa, 4 Gs 5 Gs ni gani?
Alcohol ni ile ile tu. Sasa kitu inakuwa ni brand tu.
Tukikunywa ziko kwa glass, achana tuachana brand tumeweka kando, lakini ziko zote ziko kwa glass.
Ndio nasema kitu inapandisha tu bei ni hiyo brand, ni brand.
Ni brand. Hakuna kitu ingine.
Sasa
Juu zote tuna medi.
nikuulize, msee mwenye ako na TV LG na msee mwenye ako na Samsung. Akiona si ni za Citizen kama ni jamaa anasoma, huyu msee mwingine anaona ni dem.
Hapana, definitely.
Si unaona the same. But sasa kuna class tu, kuna tu class.
Lakini kwa nini mtu basi utoe 70?
Sasa nikuulize, saa hizi nitoje? Range inakufikisha ukitoka hapa range itakufikisha tao. Haya, si tukute basi.
Performance sio the same na
Ndio sasa hiyo ndio sasa nakwambia sasa kitu unaona hiyo branding. Hiyo branding.
lakini tei performance ni same. Bro, utaleo.
Si ndio venye nakugonga tu
Nitakunywa tuseme hii ya 4K nilewe, huku kunywa kitu 20K ulewe. Performance ni same.
ni PR tu za vitu.
Ni PR tu. Unajua kuna story nilisikia, Ati kuna country, sijui ni country gani. Juu story nilisikia juu juu. Watu walianza kusmoke makunguni. As in kunguni itself iko na chemical fulani in it, ina ukiimedi una medi.
Nilisikia story kaa hiyo hadi mpaka bones zinacrushiwa zinatengeneza.
Jo.
Kuna hii place hata mimi niliona hiyo doc.
Ulisikia kitu?
Kuna doc fulani hapa hii hawa si inaitwa sijui na. Ni hapa tu mahali fulani ya sijui ni hapa Afrika mahali. Kuna tu place sasa wadi wanatumia hadi bones.
Buda.
Like
Sasa tuseme ukiwa na kibongi hivi mazee na makunguni kaa dhate. Usunde hapo uwashe hivi uvurute. Unaweza made design fulani strange sana, si ndio?
Bro, wacha tuende kwenye maandiko, wacha kama imenibidi.
Alafu au unanyunyuzia na nini bad fulani tu hapo ndio isikuje piwa kunguni, kuja na kistrain ya kiforeign pia hapo.
Ndio nasema kama imebidi sana madre nifike kwa place ya makunguni. Si niende tu kwa hizi zenye zimechorwa tu kaburi, imechorwa hapo jeneza, nimeambiwa tahadhari utakufa. Bora nianze kwanza kutafuta vitu zenye
Zi bro, saizi tuko focus na tutamedi aje poa. Unacheki? Na kumeharibika saizi mamali ni kazi shiki vizuri, kunguni ndio zinashika juu content yake haichange
yeah. Ah, mimi hapo.
after work. Mcheki?
Eh.
Alafu hakuna mtu lucky, mtu unajua kuna mtu alikuwa unlucky na lucky at the same time kama Alfayo. Sijui kama unajua Alfayo. Huyo boxer mwana alitishiwa na mbalimbali akakataa vita. Akasema apigani na mbalimbali after ameona zile mbwembwe. So sio alikataa vita akadhani wao ataongezewa dojo, ameleta hiyo deal ati oh sijui ako na manager wake angefaa ongeleshwe. Si akatolewa juu hutaki kupigana wewe to mwingine akaekwa.
Sawa.
So unajua after fights wase walianza kumtroll bana online bana ati oh sasa angalia pale uliwachia game ungekula hii do ungetulia nini nini. Unacheki? Sasa kukaenda hivyo manze, story za nimechanga. Kukaenda hivyo manze, si unajua hakucheza game hakula, aka lose everything. So hiyo juu ya kutroliwa nilisikia Obinna alisema manze, si unajua napanga hao mafighters waende State House waguziwe hata kama ni mita mita man. Nilisikia Obinna alisema ataenda na yeye jo. Aende aguzishe hiyo mita. Sio unajua pia amekuwa lucky tena.
Eh.
Ataenda aguzishe hiyo mita. Sijui kama itatoka but najua itaweza toka. Unajua mkifika State House huko najua kuna kichele, si ndio?
Mnapigwa nini? Mnauliza mko wangapi?
Mko 11.
Sawa.
Saa 11 mita. Huko pesa ni uchafu, si ndio? Huko naye lazima atatoka na kimita. So hata ako very lucky manze, ataenda huko atoke na mita.
But mimi pia naona tu ni fiti kujua place yako hata kama watu wakutambua hiyo design utajitambua.
Lakini mimi nadhani alikuwa alichochwa tu.
Najua ni kuchochwa.
Kuna ile kuchochwa mingi. Uniaje ufight vita ya 1600 sijui 90 hivyo ndo alipo hiyo fight ya kwanza. Alafu mtu aleta ofa na ukishinda utalipwa kitu 100 Gs na ukilose utapigwa 50 Gs. Alafu unakataa.
Acha aligwaya ama lakini si hata kugwaya, alichocho. Mimi nadhani tu alichocho. We nadhani time yetu is out manze. Yeah manze, keep on subscribing bana. Saizi tuna target kitu 500 subscribers bana. Mwache hizo. Nyinyi ndio tunawategemea bana. Eh? Si ndio?
Mtujenge ndizi vitu zisonge songe jo.
Ndio story ikiendelea kugrow to grow, community pia endelee kugrow bana. Si ndio? Till next time.